Ushindi hiyo ushindi hatuukosi hiyo.
Karibu sana kwa kweli, karibuni sana na tunashukuru sana kwa kurudisha hiyo fomu.
Tunakosaje? Asante makamanda peoples. Peoples. Chadema. Vema. Chadema. Vema. Kwa kweli na uhuru wa kweli.
Kwa jina naitwa Juma Mohamed Ng'itu, ni mtiania wa nafasi ya umakamu Baraza la Vijana Chadema ngazi ya taifa, hususan Tanganyika au Tanzania bara. Leo nashukuru Allah tabaraka wa taala, siku ya Ijumaa nimefanikiwa kurudisha fomu yangu ya umakamu mwenyekiti Baraza la Vijana Taifa ili kuomba ridhaa kuteuliwa kuwa mgombea wa kinyang'anyiro cha uchaguzi ambacho kinafanyika tarehe 13 mwezi Januari. Sisi kama vijana wa kanda ya Kusini tumeona kuna kila sababu kwa awamu hii kujaribu kuomba ridhaa nafasi ya utaifa kwa sababu kadhaa ambazo tumeona zinaweza zikasaidia kuongeza ari na sababu na nguvu kwenye baraza na kusaidia chama chetu. Ya pili, tumeona kuna kila sababu ya kwenda kuuhuisha tena morali na ari ya mapambano. Ukija kuangalia kwa siku za hivi karibuni, kunakuwa na trending ya vijana kukosa ile morali na tempa ya kupigania haki, kupigania mapambano ya chama chao. Ukija kuangalia sasa hivi vijana wengi mitandaoni wamejinasibu na masuala ya kusifia, kuzungumzia masuala tu betting, masuala tu ya michezo na masuala mengine. Masuala ya siasa na mageuzi wameyatupilia mbali, wamekata sana tamaa. Sasa tuna hali ya kwenda kutia moyo, kuongeza bidii na juhudi kuwa wapiganiaji haki wa shughuli zao. Na hili swala kwa sisi vijana au wakazi wa kanda ya Kusini ni swala la kihistoria. Nchi hii ukija kuangalia historia yake ya kupata uhuru, huwezi kutenganisha na kanda ya Kusini. Vita Majimaji 1905 mpaka na 7 tulipigana sisi watu wa Kusini, tulikuwa front kufanya hayo mapambano. Nadhani inajulikana dhahiri mkoa wetu wa Mtwara ambao ni makao makuu ya kanda hapa sisi Masasi leo tupo tunarudisha hii fomu. Swala la gesi haitoki, tulikuwa front kupigania. So vijana au watu wa Kusini wakiamua kusimamia haki, kusimamia jambo lao, huwa hawarudi nyuma. So tumepima, tumetafakari, tumeona kuna kila sababu ya kwenda kuongeza ari na chachu ya mapambano kuweza kufikia hayo malengo. Lakini swala la tatu ambalo limetupa msukumo wa kugombea hii nafasi ya umakamu, baada ya kuona kama baraza au vijana wa chama hususan mikoa ambayo iko pembezoni, sio tu kanda ya Kusini, kuna kanda zingine nyingi ukija kuangalia, vijana wanapaswa kupata fursa kwenye baraza na chama kutokana na merits, kitu gani ambaye anaweza akaja kukisaidia kwenye baraza au kwenye chama, sio tu kwa sababu kijana anajuana na watu fulani kwenye taasisi au kwenye baraza kama anapata hizo fursa. Tumeona kuna wapiganaji wengi sana kanda ya Kusini, lakini tumeona kuna hali ya kwenda kuongeza nguvu na chachu ya mapambano kwenye ngazi ya chama taifa, ili tuweze kutoa mnufaiko wa nchi nzima, sio tu wa kikanda. Na hii iko wazi, ukija kuangalia takwimu 2020 kanda ya Kusini ndio tunaongoza kuwa na madiwani wengi. Tuna madiwani wengi kuliko kanda yoyote. Sasa njia na mapambano ambayo tunayatumia, tumeona kwenda kuhusianisha taswira ya kinchi, kwenda kujaribu kuongeza hiyo morali ya kufanya haya mapambano. Kuna hii ajenda ya katiba mpya. Ajenda ya katiba mpya lazima twende tukaiuishe kwa vijana, iwe mjadala, watu wakilala wakiamka, tuwe tunajadili masuala ya katiba mpya. Vijana wengi kwenye social medias huwa hawajadili hizi issues. Kuna sababu ambayo imepelekea. Tuna kila sababu ya kwenda kuliuisha baraza kwenye corporate groups. Kuna makundi fulani ambayo kama tumeacha nyuma kidogo, lazima twende tukashirikiane nayo kuongeza nguvu na ari ya mapambano. Lakini swala lingine la umuhimu zaidi, kulifanya baraza kuwa uhuru kiuchumi. Baraza lazima liweze kujitegemea lenyewe. Baraza ni machinery ya chama, iko wazi, lakini baraza halipo kwa sababu kuwa tu kufanya kazi ya kusaidia chama. Kuna wakati lazima kama BAVICHA iweze kumove yenyewe kufanya program na shughuli zake za kujenga chama, kuwajenga vijana ili kupata ufanisi wa ndani ya taasisi yetu kama chama, lakini pia kama taifa. Sasa tumeona kuna ari ya kwenda kuchakata vijana ambao wanaweza wakaibua mijadala yenye ajenda za kitaifa, ajenda za kikanda. Ukilinganisha miaka karibuni hapa, miaka kadhaa iliyopita, tulipata vijana wengi ambao leo wamekuwa icons za chama chetu. Walikuwa wameibuliwa, wamepatikana kutokana na umakini wao wa kujenga hoja tunduizi kutokana na masuala ya kinchi, masuala ya kikanda na masuala ya kitaifa. Lakini siku hizi vijana wengi wamekuwa watu wa kusifu tu na kusifia kila kitu. Sasa tuna haja ya kurudisha hiyo morali. Na hiyo inarudi vipi? Kwa sababu tutakwenda kuthaminisha kila kipawa, talents, skills na ujuzi ambao yuko nao kijana, bila kujali anatokea kanda gani, sio anajulikana na nani, anatokea kanda gani, aweze kupata fursa.
Sawa kutokana na uwezo aliokuwa nao ili aweze kuleta na kuongeza tija kwenye baraza letu la vijana. Tunaona hii masuala ya kupeana fursa za kutokana kwa sababu fulani na mjue fulani ndani ya baraza au katika vitu vingine haileti tija, haileti kitu kizuri sana. So tumeona kwenda kuweka equal distribution kwa sababu tunaamini kwenye serikali na sera za majimbo, majimbo yote kanda zote 10, mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kudeliver kitu katika baraza na chama atapewa fursa na kushikwa na kuguswa ili kuleta hayo matokeo kwenye chama chetu na kwenye taifa. Na swala la mwisho ni swala la maadili. Tunafahamu ethics ni kitu cha msingi sana. Askari makini, askari wazuri ni lazima wajue muda gani wa kudefense, yani kuzuia, muda gani wa kushambulia, muda gani wa kukaa na kusoma mchezo. Sasa kama vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo lazima tukaongeze hiyo hali ya umakini na watu ambao tunakwenda kushinda. Siasa zimebadilika sana. Chama cha Mapinduzi tumefanikiwa kukishinda na kukiondosha katika boksi la kula. Lazima tukailazimishe Chama cha Mapinduzi, yani CCM, warudi kwenye boksi la kula, tufanye uchaguzi wa haki ili tuweze kushinda nafasi za kiserikali na kuchukua nchi.